Rafiki wa kweli. Rafiki wa kweli. Mpenzi mtazamaji, leo nimekuletea tabia kuu tatu za rafiki wa kweli. Endapo ukigundua mwanadamu aliyekuwa karibu yako ana tabia hizi, basi tambua ya kwamba unaye rafiki wa kweli. Kwa kuwa ulimwengu tulionao sasa hivi una uhaba wa marafiki wa kweli. Marafiki wengi tuliokuwa nao ni wanafiki, wengi ni waongo, wengi ni wasaliti, wengi ni wababaishaji tena wenye roho mbaya. Basi ukigundua mwanadamu uliyekuwa naye ana hizi tabia tatu, tambua ya kwamba bila shaka unaye rafiki wa kweli. Namba 1, rafiki wa kweli ni mtu ambaye yupo tayari kukutetea hadharani hata kama una makosa na kukukosoa mkiwa wawili, ili mradi asikuaibishe. Namba 2, rafiki wa kweli sio tu yule unayeongozana naye kila siku na kila mahali, kwa kuwa hata wanafiki tunafuatana nao kila siku na bila kujua ya kwamba ni sumu za maisha yetu. Bali rafiki wa kweli yupo tayari muda na wakati wowote utakaomuhitaji kwenye matatizo yako, na bila kujali anacho au hana cha kukusaidia, atakuwa karibu yako. Namba 3, rafiki wa kweli ni mtu mwenye furaha halisi. Endapo akiona umefanyikiwa hata kumzidi kimafanikio, tabasamu lake halitobadilika rangi wala moyo wake kuingiwa na harufu ya kwa nini. Kama mpenzi mtazamaji una mtu wa namna hii, usikubali kumpoteza, kwa kuwa watu hawa ni adimu sana. Mimi naitwa Bernard Moses. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Utakavyoingia sivyo ndivyo utakavyotoka. Zingatia sana kuhusu hichi nilichokuambia. Marafiki wa kweli wapo, lakini ni wachache sana, lakini wengi waliojaa ni waongo na wapotoshaji. Ubarikiwe.